Anafanya saini za mnyama, anaanza kulia kama ndovu, anaanza kulia kama simba.
Huyu mtoto simama hapa hivi.
Hata vita saa zingine anatupiga.
Mnahitaji kudirect camera, tusifanye eh?
Saa zingine hata anaanza kutupiga sisi wenyewe, anatuambia sisi si walika yake.
O, anafahamua na demons.
Kama jana tulipigiwa simu tukiwa kazini, tukaambiwa, tulipigiwa simu na jirani, tukaambiwa kujeni muone vituko ziko hapo kwa nyumba. Tukafunga tukakuja kwa nyumba tukapata ni kucheka tu, anacheka, haongei, ukimunguza haongei. Sasa baadaye tulipoanza kumwombea, nilisikia tu kitu imetoka kwake imeingia kwangu kwa tumbo. Saidi nasikia kuna kitu inatembea.
Hauna mafuta ya anointing ile napeananga?
Niko nayo, nijaribu kumpaka, hata yeye mwenyewe anachukua anaenda anaficha,
Oh, anachukua mafuta na ficha.
anaficha. Saa zingine unampata kwa nyumba, kuna design anakaanga hivi, unampata amekaa chini anaanza kuabudu mashetani, kuna zile lugha zake anaongea.
Oh.
Shuleni asomi, mwalimu akianza kusomesha anachukuliwa na anapelekwa. Baadaye sasa akirudi anapata mwalimu amefuta ubao.
That's okay. You must go. Demon. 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 You must go. Wacha mtoto huyo. Mwache mara moja. Anaitwa nani huyo mtoto?
Jacqueline
Ile nyingine ya ki.
Mwikali.
Huyu si Mwikali. Kuna mtu anaitwa hivyo kwenu? Maana naona jina inamtatiza. Unaonanga nini mtoto usiku?
Auntie ananikujianga then ananipeleka huko chini ya bahari.
Auntie anaitwa aje?
Esther.
Esther ni nani?
Kuna sister yangu na sister yangu mkubwa na amenihangaisha sana, isipokuwa ni vile tu nimeokoka na natii sheria.
Sister.
Hata kuna wakati nilikuwa nimeamua nichukue panga nimkatakate, lakini nikaambia Mungu nipiganie tu hii vita, maana sitaweza.
Pole mzee. Pole. Unaonanga auntie anakuja?
Eh.
Anakuchukua?
Eh.
Anakupeleka baharini. Anakuambia aje?
Then anatutuma kwa Athi River tukaue watu.
Anawatuma?
Athi River.
Athi River. Mkaue watu.
Eh.
Mnatumia mbinu gani kuua watu?
Tunatumianga sign.
Sign. Sign kama gani? Hebu onyesha. Au mnafanya hivi?
Eh.
Mkifanya hivi, hebu fanya tena.
Hivi then mtu akipita hapo tunamuua.
Mkifanya hivi mtu akipita mnamuua na nini?
Anakufa. Na hiyo nguvu.
Oh, na hizo nguvu. Then nini ingine?
Akishakufa tunakatakata mwili yake na tunabeba damu tunaenda tunakula na tunakunywa.
Oh, mnaona akishakufa mnaona mmekatakata mwili wake, mnaenda mnakula.
Eh.
Kwa hivyo kitu ya kukatakata watu kwa ile nyumba zinaitwaje? Ile nyumba watu wanaingia wanakatakatwa, ile ilikata ule msichana kule Thika, mwingine sijui huko South C. Hizo nyumba zinaitwa ni B? Inaitwa aje? Wewe unajua? Inaitwa B? BNB. So mnaona mnakatakata watu.
Eh.
Na mwaieleza baba yako na mama yako hiyo kitu.
Eh.
Eh? Na sasa hivi karibuni umeona nini kama jana?
Jana niliona alikuwa amenichukua akanifunga macho na sijui pale alikuwa ameniweka. Then akaanza kunipiga na mkia wa nyoka.
Oh, akaanza kupika na mkia wa nyoka. Huyu sister yako baba anakaanga wapi? Pole sana mzee. Pole. Anakaa wapi huyu sister?
Anakaa saidi ya Saika na huko ndio maana ndiko nakaa.
Okay. Wachana na sister yako, sister yako amefahamiwa tu, kama amefahamiwa amefahamiwa. Sita comment kuhusu sister yako. Wacha ni comment kuhusu mtoto wako. Yule atagusa mtoto wako atakuwa amegusa moto.
Amen. Amen.
Nipatie ile mafuta iko kinyume na wachawi hapo.
Sasa hii mkono, kama hii mkono niliumia asubuhi.
Ile ingine, kuna kale kingine kana green. Ha?
Hii mkono niliumia asubuhi.
Aha.
Alienda akanipa kisu, mtoto akaniambia, baba, hii belt yangu haina shimo, nitobolee shimo.
Ha.
Kwenda kutoboa shimo nikajikata
Huyu alikuambia hivyo asubuhi na ukajikata sana.
sana.
Hata nilifanya, niliona tu juu nitachelewa na hii service ya kwanza.
Yes.
Nikachukua surgical spirit nikamwagilia, nikachukua majani ya chai nikaeka, nikakuja hivyo hivyo. Vile nilipofika pale nikakaa kanisani, damu ikaanza kutoka.
Oh.
Ikanibidi sasa nitoke nje, niingie hospitali nifungwe.
Mendo fungwa. Lakini huyu ndiye alikuambia chukua kisu.
Ndiye aliniletea. Akaniambia shika baba hii kisu, nitengenezee shimo ya hii belt yangu haina
Kumtengenezea ka.
kaa nikachika.
Uliambiwa muletee kisu ama
Eh.
afanye nini?
Kuna damu inahitajika, sasa nikaambiwa nipe kisu nitabale.
Uliambiwa tu kuna damu inahitajika.
Eh.
Tusimame kila mtu tafadhali. Huyu ni mtoto kama wetu na mtoto kama wako. We need to believe God. Inua mikono yote miwili juu. Usifiwe Bwana, usifiwe milele Yesu. Bwana usifiwe, usifiwe milele yote, usifiwe mwenye miujiza. Yote mikono. Asifiwe, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu usifiwe, usifiwe mwenye miujiza, usifiwe milele yote. Lekataba Yesu usifiwe, usifiwe unaokoa, usifiwe Bwana Yesu. Bwana Yesu usifiwe, usifiwe wewe waponya, usifiwe milele yote. Inua tu mikono kila mtu, mwambie Bwana, mwambie Bwana ingilie maisha hii jamii. Usifiwe, unaponya, usifiwe milele yote. Yesu usifiwe, unakomboa, usifiwe Bwana Yesu. Oh, Yesu Bwana usifiwe siku ya leo, usifiwe milele Yesu. Inua mikono yako kila mmoja. Baba, Baba usifiwe, uniokoe, usifiwe, okoa familia Bwana Yesu, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe milele, usifiwe Bwana. Yesu. Oh. Baba, na declare healing and deliverance kwa mtoto huyu. Ni mtoto kama wengine. Naomba power na neema na nguvu na mamlaka itembee juu ya watu hawa. Testimony ya wazazi hawa inatisha kwa mwanadamu, lakini kwako ni through. Naondoa kila demon, kila pepo na roho ya kichawi, roho ya majini ya kukunywa damu mnaoingilia hii family. Anayetuma hiyo roho asifike saa 9, apigwe na rati ya moto, apigwe na rati ya moto, apigwe na power in the name of Jesus. Baba, naweka familia hii free. Wanaoataki watoto wao, wanaoataki watoto wao, Bwana ukawaataki. Natuma moto kutoka hapa mpaka mahali popote hayo mashetani yanafanya kazi, waende wakaungue na moto, waende wakachanganyikiwe, waende wakachanganyikiwe. Pokeeni nguvu ya kuwashinda, pokeeni nguvu ya kuwashinda, pokeeni nguvu ya kuwashinda. Hata wainua mikono, pokee nguvu. Hata wainua mikono, pokee nguvu tu, utaenda kuwashinda. Hautafahamiwa hata wewe, hata kwako hautafahamiwa. Pokeeni nguvu za kushinda. Pokea nguvu ya kushinda. Baba, naweka mtoto huyu free. Mtoto huyu hana makosa, hana akili ya kujicontrol na hana akili ya kusema chochote. Ni sisi tuko na protection ya watoto. Baba, mafuta haya ya upako ya kichawi naondoa huu mtoto Namuweka alama ya kibiblia na kifalme, namuondoa alama ya kishetani in Jesus name. Naweka familia hii alama ya kibiblia. Amsha huyo. Naweka mtoto huyo alama ya kibiblia. Shalabakalabazaya. Naweka mama huyo alama ya kibiblia. No more demonic in Jesus name. Kwisha. Endeni tu nitawaona. God bless you.